Tumeenda wote, nimeenda na Mheshimiwa Rasi, nimeenda na Mheshimiwa mbunge, nimeenda na mkuu wa wilaya, nimeenda na mwenyekiti wa chama wa wilaya, timu nzima hapa tumeenda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina taarifa hizo, yaani sijapata mtumishi wa mtendaji wa mtaa.
Haya, watumishi wako wote wa mitaa wanalipwa mishahara,
Wote wanalipwa mishahara, nina uhakika.
wala hata sio muda mrefu. Mtafute huyo mtendaji wa mtaa, tunakupa dakika zako chache, simu nayo, halafu tukibaini ya kwamba yupo kwenye orodha wasiolipwa mshahara, tunachukua mshahara wako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninazungumza na uhakika nayo, hakuna mtendaji wa mtaa.
Sisi tumekupa muda.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tulioenda wote ni wajinga, ni wewe tu. Alafu la pili, huyo mtendaji wa kata unayemsema yuko hospitalini na taarifa zake yuko hospitalini na ni mgonjwa, tena yuko Muhimbili na amefanyiwa operation na alitakiwa kulipa hela ya operation ikawa imepungua kwa sababu hana uwezo, akaomba angalau ampe nusu ya mshahara wake aweze kuokoa maisha anayoyapambania, wakamnyima. Arusha oye! Sisi tutahakikisha tunalinda haki ya kila, na ndio maana kwenye mkutano wetu huu nitaomba sana wananchi wa jiji la Arusha, jambo la kudai haki sio jambo la mzaha wala sio jambo la lele mama. Usikubali kuwa mnyonge palipo na haki yako.